Naam, mtazamaji Jamvi Online TV, tuko tena hapa kama Evening Crew kutokea hapa hapa Jamvi Online TV Evening Crew on Saturday. Tunaimaliza hivi ikiwa tarehe 8 ndani ya mwezi huu wa pili mwaka 2020. Tuko tunasonga songa kuweza kuona mwaka huu utakuwaje. Sijajua mpaka sasa hivi kwa sababu ukiniambia katika swala la pesa sijajua bado. Swala la furaha bado sijajua. Swala la huzuni pia ni kazi yake Mungu. Zuleha Isa ama Katutuzuki nita hivyo inakuwa imekaa kwa uzuri kabisa. Niko hapa kuweza kukujuza zile taarifa ambazo zimetokea kuanzia asubuhi, mchana mpaka sasa hivi tunasema Evening Crew on Saturday na kujuza. Moja kwa moja hapa nitaanza na taarifa mojawapo ambayo ni kubwa kweli kweli imetokea katika siku hii ya leo, siku ya tarehe 8 ndani ya mwaka huu wa 2020, ni kwamba Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo hii Jumamosi hii ya tarehe 8 ninavyoongea na wewe hapa amewatunuku commission maofisa wanafunzi 128 wa Jeshi la Wananchi Tanzania, yani JWTZ. Maofisa hao walianza mafunzo Januari 28 mwaka jana, yani 2019 hapo, lakini hafla hiyo imefanyika leo hii Ikulu jijini Dar es Salaam na imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo wale wastaafu, viongozi wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Naibu Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, yani kwa maana ya Paul Makonda. Hafla hiyo imefanyika hapo, sawa? Ehe. Na nadhani taarifa hii itakuwa imekufikia kwa uzuri kabisa mtazamaji wetu wa Jamvi Online TV. Ndani ya kipindi hiki cha Evening Crew on Saturday. Sawa, taarifa nyingine ambayo nakusogezea hapa ni kwamba mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya sekta binafsi Tanzania TPSF Godfrey Simbeye ametangaza kujiuzuru kuanzia Machi 31 mwaka wa 2020 baada ya kutumikia taasisi hiyo kwa zaidi ya miaka 8. Imagine. Miaka 8 afu leo hii anakuambia anajiuzuru. Haya, jana Ijumaa, yani kwa maana ya tarehe 7 mwaka huu 2020, kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi, kaimu mtendaji wa taasisi hiyo Angelina Ngalula alitoa taarifa ya kujiuzuru kwa Simbeye. Na nukuu hapa taarifa hiyo tu kwa uchache ilivyokuwa inasema: kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi, napenda kuwataarifu wanachama wa TPSF, wabia, wadau wa umma kwa ujumla juu ya kujiuzuru kwa Simbeye. Simbeye alikuwa na mchango mkubwa sana katika taasisi yetu tangu tu alipojiunga. Mwisho wa kunukuu, inaeleza sehemu ya taarifa hiyo ambayo imetolewa. Ngalula amesema Simbeye aliyehudumu nafasi hiyo tangu mwaka 2012 amejiuzulu ili apate muda wa kutekeleza majukumu yake binafsi. Taarifa hiyo nadhani itakuwa imekufikia kwa uzuri mtazamaji wa Jamvi Online TV ndani ya Evening Crew on Saturday. Ukiwa nami Zuleha Isa ama Katutuzuki niita hivyo, itakuwa imekaa kwa uzuri kabisa na utanikosha kabisa ukiniita hivyo. Taarifa nyingine ambayo nakupa hapa ni kwamba kutokea huko mkoani Morogoro inasemaje? Tulia hapo hapo. Ni kwamba mahakama ya wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro imemnyima dhamana Daniel Maleke aliyefikishwa katika mahakama hiyo jana Ijumaa, yani Februari 7, 2020 baada ya kuchana kitabu cha dini. Wewe umechana kitabu cha dini afu unategemea utapata dhamana? Subutu. Nani akupe? Yaani uchane wewe, uchane Biblia, uchane nani Qur'ani, afu kuna dhamana. Sota lumande. Inasema akizungumza na waandishi wa habari leo hii Jumamosi ya Februari 8 mwaka huu 2020, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Wilbrod Mutafungwa amesema kutokana na kulinda usalama wa mtuhumiwa huyo wameiomba mahakama kuzuia dhamana, ombi ambalo limekubaliwa. Amesema ombi hilo la kuzuia dhamana liliwasilishwa mahakamani hapo na polisi chini ya kifungu namba 148 kifungu kidogo cha namba 5 kwenye mabano da cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Taarifa hii inaendelea hapa ikieleza tukio hilo. Mutafungwa amesema lilitokea saa 8 mchana eneo la Uhindini wilaya ya Kilosa ambapo Maleke alichana juzuu amma ambacho ni kitabu kitakatifu cha dini ya Kiislamu. Yaani kachana alafu anakuambia nikienda polisi bwana pale watanitoa kwa Dhamana, lakini sasa ndo hivyo, hakuna tena dhamana, dhamana imezuiliwa. Tutajua tu ni sheria, ni msumeno, nishakwambia inakata huku na huku. Taarifa hiyo mtazamaji tayari nimesha kusogezea kwenye Evening Crew. Haya, moja kwa moja hapa tukielekea taarifa nyingine ni kwamba shule 8 za sekondari katika wilaya ya Monduli na Ngorongoro, mkoani Arusha huko zimepewa kompyuta ndogo 80 kwa maana ya tablet, zilizowekwa mfumo maalum wa kutoa na kupokea taarifa zinazohusu ukatili wa kijinsia kwa wanawake pamoja na wasichana. Mfumo huo hautakuwa na gharama yoyote kwa watumiaji kwa kuwa utakuwa ukitumiwa bila kuwa na kifurushi cha data. Yaani ni mwendo wa kuperuzi tu. Taarifa zinaingia, unapokea, unatoa. Haina haja ya kujiunga bando wewe sijui useme oh simu yangu sijui, hapana. Umerahisishiwa hivyo. Moja kwa moja sasa mtazamaji, tunatoka katika upande wa taarifa za ndani tunahamia upande wa kimataifa, tujue nini kunani huko yaliyojiri katika siku hii nzuri ya leo, siku ya tarehe 8 ndani ya kipindi hiki cha Evening Crew on Saturday. Moja kwa moja hapa ni kwamba idadi ya waliofariki dunia kutokana na virusi vya korona huko nchini China imeongezeka na kufikia watu 723, huku idadi ya walioambukizwa ikiongezeka kwa kasi ya ajabu na kufikia zaidi ya watu 34,598 China pekee. Yaani watu hao kwa China peke yake. Lakini Kamisheni ya Afya ya Taifa nchini humo imesema katika kipindi cha mwaka 2002 mpaka 2003 ugonjwa wenye kufanana na korona ulipewa jina la SARS uliosababisha vifo vya watu zaidi ya 650. Yaani ugonjwa tayari ulishatokeaga, sema watu hawakujua sijui kama ni korona, ulikuwa unafanana na korona ukaua watu 650. Sasa hivi umeua zaidi ya watu hao. Haya, sasa taarifa nyingine ambayo nakusogezea hapa mtazamaji ni kutokea kule nchini Kenya. Hii hapa inasema wananchi leo Kenya Jumamosi hii ya tarehe 8 wamekusanyika katika bunge la nchi hiyo kwa lengo la kutoa heshima zao kwa rais mstaafu wa nchi hiyo Daniel Arap Moi aliyefariki dunia Jumanne akiwa na umri wa miaka 95. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amekuwa mtu wa kwanza kutoa heshima zake mara baada ya kuwasili nchini humo akitokea Marekani. Moi anatarajiwa kuzikwa nyumbani kwake Kabarak Jumatano Februari 12. Kama Jamvi Online TV pia tutakusogezea taarifa hii kwa uzuri tu kuanzia taratibu mpaka hiyo siku ambapo mwili wake utapumzishwa katika nyumba yake ya milele. Siku mbili baada ya bunge la Senate kumuondolea mashtaka yaliyokuwa yanamkabili rais wa Marekani Donald Trump, amewafukuza kazi. Sikiliza kwa makini, narudia hapo, ni kwamba siku mbili baada ya bunge la Senate kumuondolea mashtaka yaliyokuwa yanamkabili rais wa Marekani Donald Trump, amewafukuza kazi maofisa wake waandamizi wawili waliotoa ushahidi kwenye mchakato wa kumuondoa madarakani. Yaani kwa mfano, mimi si mfanyakazi wangu afu umeenda kunichongea kwamba bosi anahusika sio nini, nilivyotoka tu na kufukuza kazi. Trump ambaye alikuwa anakabiliwa na mashtaka ya matumizi mabaya ya madaraka amewatimua kazi mkurugenzi wa masuala ya Ulaya kwenye Baraza la Usalama wa Taifa Alexander Vindman na balozi wa Marekani kwenye Jumuiya ya Ulaya Gordon Sondland. Hawa wote hawa kazi hawana. Vigogo hao ni miongoni mwa maofisa kadhaa wa ngazi za juu katika utawala wa Rais Trump ambao walitoa ushahidi wao mbele ya kamati ya usalama ya Baraza la Wawakilishi huku wakishuhudiwa kupitia luninga na mamilioni ya watu waliokuwa wakiwatazama kote ulimwenguni. Kwa hiyo ndo hivyo bwana. Jumatano iliyopita bunge la Senate lilimuondolea mashtaka hayo Rais Trump na sasa anaweza kuendelea kujiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao. Yaani yeye anajiandaa kwa uchaguzi alafu wale wawili wale kazi hawana. Moja kwa moja hapa taarifa nyingine ambayo nitakusogezea hapa mtazamaji katika siku hii nzuri ya leo ni kwamba tembo amefariki. Tembo mwenye umaarufu mkubwa na kipenzi cha wengi amefariki akiwa na umri wa miaka 50. Huyu anatokea Anatokea Kenya huyu. Tembo huyu akiwa anapatikana katika mbuga ya wanyama ya Amboseli nchini Kenya amefariki. Na taarifa za kifo chake zimethibitishwa na hifadhi ya wanyama pori huko nchini Kenya. Mwenye umri mkubwa zaidi amefariki huyu. Sawa, pumzika kwa amani pia tembo. Naye pia anafaa. Anafaa na anastahili tu. Sawa, taarifa nyingine ambayo ninakusogezea hapa mtazamaji, upande wa kimichezo sasa. Nadondoka viwanjani kwa staili hii hapa. Katibu mkuu wa shirikisho la soka nchini TFF Wilfred Kidao amesema hali ya uamuzi kuboronga imewashtua mpaka wao baada ya matukio hayo kuongezeka. Akizungumza na waandishi wa habari leo Jumamosi kwenye ukumbi wa makao makuu ya shirikisho hilo, Kidao amesema wanatambua mchango na changamoto hiyo na tayari wameanza kuifanyia kazi. Kumbe mpaka wao wenyewe pia wanatambua changamoto hiyo. Ona sasa. Kuna mmoja alifungiwa miaka 3. Sawa, changamoto hiyo hapo tayari imeshatambuliwa na wanaitafutia ufumbuzi. Na nukuu hapa tu ni kwamba changamoto ipo, hasa upande wa wasaidizi wanashindwa sana kutambua au kuotea, lakini hilo linafanyiwa kazi, alisema Kidao. Kidao pia aliendelea kusema kwamba makosa yanayofanyika sio Tanzania tu bali ni Afrika nzima wanakumbana na hali hiyo. Na nukuu tena hapa. Anasema Ulaya tu sasa hivi ndio wametulia na matatizo kama haya baada ya uwepo wa VAR. Haya, lakini kwa Afrika changamoto ni kubwa mno na sio kwetu tu, alisema hivyo. Na anaendelea hapa kunukuu, anasema tunajivunia Azam kwa kipindi hiki kwani wanatuonyesha matukio baada ya mchezo na hapo ndio tunaona hii pia inafanywa na waamuzi wetu, wazidi kuwa makini, alisema. Haya, taarifa hiyo upande wa kimichezo tayari nimekusogezea hivyo kwa uzuri tu, wakati inatupa nafasi ya kuendelea na taarifa nyingine hapa upande wa kimichezo. Bado nimesalia hapo, ni kwamba golikipa wa timu ya Vipers FC huko Uganda, yani Kelvin Smakalu amefariki dunia usiku wa kuamkia leo hii baada ya kusumbuliwa na kansa tangu mwezi Novemba mwaka jana. Kwa mujibu wa taarifa ya klabu, mazishi yake yanafanyika leo saa 10 jioni nyumbani kwao Busunju na kwaya wilayani Mityana. Taarifa hiyo ni ya kusikitisha kwa upande wa wachezaji. Taratibu za mazishi yanafanyika kwa ajili ya kumpumzisha mpendwa wetu. Sawa, pumzika kwa amani ndugu yetu, mbele yako nyuma yetu sisi. Taarifa nyingine upande wa burudani hapa ni kwamba rapa huyu na raia wa Marekani Lil Wayne amekonga nyoyo za raia wa Nigeria baada ya kutangaza kuwa baada ya kufanya uchunguzi wa vinasaba, amebaini kuwa asilimia 53, kuwa makini hapo, asilimia 53 ya asili yake ni Nigeria. Yaani kwa mfano wewe hapo umezaliwa kama hapa mimi nimezaliwa, si ndio? Nasema bwana mimi katoto zoo, mimi asili yangu labda tuseme labda Mhindi, si ndio eh? Alafu baada sasa kusema mimi Mhindi kweli, kwa nipime DNA nione. Nilipopima nakuja kuambia bwana wewe katoto zoo, wewe bwana ni asili yako Mkuria. Unaichukuliaje hapo? Unaionaje? Ndio hivyo. Swali linakuja sasa. Yeye Lil Wayne kaamua kufanya hivyo, kupima kujua nasaba yake halisi ni wapi, na kajua kwamba ni mtu wa Nigeria. Je, wewe mtazamaji wetu unanitazama hivi sasa, upo tayari kupima kujua asili yako ni wapi? Tuandikie comment zako hapo chini, tuambie wewe unatamani kupima fukutu asili yako ni ya wapi kupitia Jamvi Online TV, na tutazisoma hapo kwa uzuri tu. Tuweze kusomana hapo. Na taarifa hii inanifanya mimi niweze kuhitimisha Evening Crew on Saturday siku hii ya leo, siku ya 8 ndani ya mwezi huu wa pili mwaka wa 2020. Niko peke yangu hapa kama nilivyokuambia, bwana Lulu anaumwa maskini ya Mungu, kasijui kanaumwa nini kale katoto. Ila ndio hivyo, tumuombee Mungu Jumatatu tuwe naye hapa. Kivumbi yeye bwana. Haise, huyu mtu ajabu sana. Eti kaamka asubuhi afunguo zake hazioni. Yaani imagine, eti kalala funguo hazioni. Ndio hivyo. Kazini hajaja leo, wameniacha peke yangu. Kuanzia asubuhi tulikuwa wote mpaka saa hizi jioni nimehitimisha hivyo Evening Crew. Taarifa zote hizo kuanzia kitaifa, kimataifa, Pamoja na michezo nimekusogezea kwa uzuri tu. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami Zuleha Isa Katoto Zuku, niita hivyo itakuwa imekaa kwa uzuri kabisa. Kwa heri kwa sasa. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.